Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Kwa majina anaitwa Elias Gulmai Nyima, ni mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Urambo, Urambo FDC. Chuo chetu kinajihusisha na mafunzo ya fani mbalimbali za ufundi. Fani tunazozitoa katika chuo hiki ni fani za ufundi, kuna fani za kilimo na tuna fani ya ufugaji. Fani za ufundi, tuna fani ya ufundi wa umeme wa majumbani, tuna fani ya ufundi uashi au ujenzi, tuna uchomeleaji na ungaji vyuma, pia tuna ushonaji, tuna fani ya ufundi wa magari. Katika fani ya kilimo tuna kilimo cha shambani na kilimo cha bustani ambayo wanaita ni field crops and horticultural crops production. Lakini pia tuna fani ya ufugaji wa wanyama, kuku. Japokuwa inafundisha matumizi ya kompyuta kama somo bebezi kwenye hizo fani, lakini inatarajia kuanzisha mwaka 2024 fani mpya, kwa sababu teknolojia imekuwa sasa hivi, vitu vyote vinafanyika kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tunatarajia kuanzisha fani mpya ya TEHAMA, ICT, Information and Communication Technology. Kwa hiyo kupitia hizo fani ndefu pia chuo imejizatiti kutoa fani fupi fupi ambazo zenye uhitaji kwa jamii inayotuzunguka. Lengo kuu ni kuhudumia jamii na kuipa ujuzi, maarifa ili waweze kuyakabili mazingira wanayoishi. Kwa hiyo kuna fani fupi za muda mfupi kuanzia siku moja hadi miezi 6. Fani hizo kuna fani ya matumizi ya kompyuta, yani computer application. Lakini hiyo fani tunatoa kuanzia siku moja hadi miezi 3 kwa sasa. Siku moja tuani tunasema siku moja hadi miezi 3. Tunasema hivyo kwa kuwa kuna mtu anahitaji tu labda ajifunze kuhusu Microsoft Excel. Sasa anahitaji tu Excel. Kwa hiyo lazima tumewapangia mafunzo kulingana na uhitaji wa mtu. Lakini pia tuna fani ya muda mfupi ya ufundi umeme wa majumbani. Lakini pia tuna fani ya muda mfupi ya ufundi magari. Tuna fani ya muda mfupi ya uchomeleaji na ungaji vyuma. Tuna fani ya muda mfupi ya ufugaji. Labda mtu anataka kujifunza labda ufugaji wa kuku wa kisasa. Kwa hiyo tunamtengea mtu kulingana na kitu anachohitaji. Lakini pia tuna fani ya muda mfupi ya upishi, tuna fani ya muda mfupi ya ushonaji, tuna fani ya muda mfupi ya kudarizi. Kwa hizo fani chuo imebuni kulingana na uhitaji wa jamii inayoizunguka. Katika mafunzo haya tunapata mrejesho kutoka kwa jamii tulioipa mafunzo hayo au ujuzi. Watu wengi wamejiajiri, hiyo ni manufaa mojawapo. Kwa hiyo mafunzo tunayotoa yametoa ajira kwa jamii inayotuzunguka au Watanzania kwa ujumla. Lakini pia chuo ina cha kujivunia kwamba inatoa elimu bora kwa jamii, kuwa ina walimu au wakufunzi bora wenye sifa wanaoweza kuwafundisha wanafunzi kwa nadharia na vitendo. Na wanafunzi muda mwingi wanatumia muda wao kwenye kujifunza kwa vitendo, ili wao wanapoenda kwenye jamii inayozunguka waweze kufanya vitu kwa vitendo au kwa uhalisia walivyoyajifunza darasani na nje ya darasa. Lakini pia chuo ina mazingira mazuri ya wanafunzi kujifunzia. Wanafunzi wanaweza wakajifunzia kwenye mazingira haya ambayo ni tulivu kabisa, ambayo hayana bugdha kwao. Kupitia fani mbalimbali tunazozitoa, chuo ina kwa jamii kama ya matengenezo ya samani mbalimbali za majumbani, mashuleni, mahospitalini.
Tukisema samani nadhani inaeleweka, kuna viti na meza, madirisha, vitanda, kazi zote hizo chuo inafanya. Watanzania wote wenye nia ya kupata ujuzi, maarifa katika jamii zao waje wapate ujuzi katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Urambo, yaani FDC Urambo. Tayari dirisha la usajili tumeshaifungua na kutoa fomu kwa ajili ya Watanzania wote kuja kujifunza katika chuo hichi.